Kingdom Academy Ministries inakuletea Maisha ni Zaidi ya Chakula. Lengo ni kufundisha kweli ya neno la Mungu katika nyanja zote za maisha. Akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini. Maisha ni zaidi ya chakula. Luka 12:23. Kupitia mafundisho, midahalo, mashindano, ushuhuda na mifano halisi ya maisha, watazamaji wetu watapata maarifa juu ya mahusiano, imani na kusudi la kuumbwa kwao. Tunasisitiza umuhimu wa kutafuta mwongozo wa kweli ya Yesu katika nyanja zote za maisha na kushiriki utajiri wa furaha katika Roho Mtakatifu inayozidi mahitaji ya kimwili.
Nikusalimu kupitia jina la Yesu na ninashukuru sana kwa namna ambavyo unaendelea kutufuatilia katika ulingo wa fafanuzi ndani ya Kingdom Academy Ministry. Leo nina jambo ambalo tunatamani kulijadili hapa na nimeona kumekuwa na mkanganyiko mkubwa sana ambapo tumesikia mijadala mbalimbali kuhusiana na namna ambavyo watu wanapata changamoto kuona namna gani kuna mahusiano ya Mungu mmoja na Yesu Kristo kama mkombozi wa ulimwengu. Na ziko dini ambazo zenyewe zina misimamo kabisa kwamba wao wanavyoamini ni kwamba Mungu ni mmoja na vile vile Yesu Kristo si mwana wa Mungu wala Yesu Kristo sio Mungu. Lakini mbaya zaidi ni kwamba imeingia hiyo hali katika watu ambao wana dini au wana madhehebu ambayo yanakiri pia kuhusiana na Kristo, lakini nao pia wamekuwa wana mkanganyiko huo huo, na wengine wakikiri kwamba Yesu sio Mungu. Lakini tukishuka kwenye level ya muumini mmoja mmoja, pia tunafahamu kuwa kuna hiyo changamoto. Ukimkamata mtu mmoja ukamwambia hebu aweze kutetea uhusiano uliopo kati ya Mungu mmoja na Yesu Kristo mkombozi wa ulimwengu, bado wengi watapata changamoto. Ulingo unafunguliwa leo na Timotheo wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 16, na Biblia inasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Na ndani ya ulingo hapa tuko kama kawaida yetu kujadili hasa undani huo, kwamba tunaona bado Biblia inatuthibitishia kwamba Yesu ni Mungu na Yesu ni mwana wa Mungu. Imetokeaje hizi na namna gani watu wanaweza wakaelewa? Basi ungana nasi mpaka mwisho wa ufafanuzi ndani ya ulingo wa ufafanuzi. Karibuni sana.
Okay, kwa tuangalie mstari huo katika lugha ya Kiingereza. King James Version. Nadhani hiyo translation ya Biblia ya Kiswahili ilitoka katika mstari huu kwa sababu Biblia yetu ya Kiswahili imetafasiriwa kutoka kwenye King James Version.
Okay.
And without controversy, great is the mystery of godliness. God was manifest in the flesh, justified in the spirit, seen of angels, preached unto the Gentiles, believed on in the world, received up into glory. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu mwenyewe ndiye aliyekuja duniani.
Yeah.
Ndio maana mstari huu unasema ni siri kwamba Mungu mwenyewe alikuja ulimwenguni hapa akadhihirika kupitia mwana wake, akashuhudiwa na malaika, akahubiriwa na katika mataifa ambayo ni Yesu Kristo.
Akadhihirika. Yeah.
Kwa hiyo unaanza kuona kwamba Mungu wetu ni mmoja. Lakini katika somo ambalo nimefundisha la mpango wa wokovu wa Mungu kwa wanadamu, nimejaribu kuanzia kuelezea asili ya Mungu katika ilivyojifunua kwenye Biblia, kwa sababu Mungu hatuwezi kumjua nje ya kile ambacho alituambia tumjue kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Mungu amekuwepo katika nafsi tatu. Nilisema kwenye somo kwamba Utatu Mtakatifu kwenye Biblia haupo. Yaani huwezi kukuta neno limeandika Utatu Mtakatifu.
Utatu Mtakatifu.
Hiyo ni theolojia. Wanatheolojia waliamua kutengeneza kitu kinaitwa Trinity, Utatu Mtakatifu, kwa sababu waliona Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini ukweli ni kwamba Mungu ni mmoja mwenye nafsi anayefanya kazi katika nafsi tatu ambayo ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio maana mstari huu unathibitisha kwamba Mungu mwenyewe ndiye aliyekuja duniani, lakini kwa mfumo wa mwana, kama ambavyo nielezea kwenye somo kwamba Mungu ametuumba sisi kwa mfano wake, kwamba mimi hapa nilipo nina roho, nafsi na mwili.
Duniani. Okay.
Roho na nafsi havionekani, naonekana mwili, lakini huwezi kaniita tuko watatu. Kwa hiyo sasa tuangalie Pastor Mo, kwa nini watu wengi hawamuelewi Mungu wetu? Mungu ambaye tunamwamini kupitia Christianity. Kwa nini haeleweki? Kuna mitazamo mitatu ambayo nilikusikia unaizungumza. Hebu tufungulie hapo afu tujaribu kujadili mtazamo mmoja mmoja, alafu nadhani watazamaji wetu wataweza kujifunza vitu vingi zaidi.
Yeah.
Katika mitazamo hiyo ambayo ulikuwa unasikia nasema, mtazamo wa kwanza ni mtazamo wa Wakristo wenyewe walio wengi.
Ndio. Okay. Mm-hmm.
Yes. Wakristo wana misinterpret, wanashindwa kutafsiri ule utatu ambao
Okay.
Tafsiri yao haiko sahihi.
wanaosema tafsiri yao haiko sahihi, na pengine wana tafsiri sahihi lakini
Okay.
Wanashindwa kuielezea.
wanashindwa kuielezea kwa waumini wao, na hata watu walioko nje sasa wanapokea tofauti.
Okay. Okay.
Mfano kama tafsiri ya Wakatoliki ambayo imechukuliwa na Wakristo walio wengi inaonyesha kwamba Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni kama ni wako wana umoja, yani umoja ule wa ushirika.
Mm. Mm.
Ehe, ushirika ule kwamba bana, mimi tufanye biashara ya kuuza kahawa.
Yaani kama washikaji
Distinctive people, watu ambao wana kila mtu ana mambo yake, ila wameamua
Yes, this, ehe, sasa hii ehe,
kupatana.
kupatana. Okay.
sasa hii ikatengeneza mtazamo wa pili.
Okay.
Umeona mwaka wa 500 nafikiri na mwaka wa 570 au mpaka mwaka wa 610, wakati Uislamu unaanza pale Maka, wakati Uislamu unaanza, aliyesababisha Uislamu uthibitike alikuwa ni mtu mmoja anaitwa Bwana Waraka bin Naufal.
Mm. Okay. Mm-hmm.
Alikuwa ni padri.
Okay.
Bwana Waraka bin Naufal yeye ndiye aliyemthibitisha kwamba baada ya kuwa ameomba yule wanamuita wenzetu Muhammad mtume wao, kwamba jifikirie kwamba wewe ni nani?
Mm.
Ni mtume,
Jitabirie kwamba
Jitabirie.
jibashirie kwamba wewe ni nani?
Jitabirie.
mtume.
Ni mtume.
Mm.
Sasa ukiangalia Waislamu walivyokuja, ile concept waliokuja nayo, wakaja na concept ya kwamba Wakristo tunaamini miungu watatu.
Okay.
Ukiangalia unagundua kwamba huyu ametoa hii concept kwa Waraka bin Naufal
Yeah.
Ambaye alikuwa ni padri.
ambaye alikuwa ni padri.
Okay.
Sasa ukiangalia kwa mfano, ukiangalia katika sura Al-Maida, sura ya Al-Maida 5:72 inasema hivi, inasema hakika wamekufuru wale wanaosema hakika Mwenyezi Mungu ni Masihi mwana wa Mariam.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Hii inaonyesha wazi kwamba katika Uislamu Yesu sio Mungu bali ni mtume wa Mungu tu.
Okay.
Umeona?
Okay.
Kwa hiyo kwa nini inaonyesha kwamba kumbe wao walivyoelewa wakagundua Wakristo sisi tunasema kwamba Yesu ni mwana as a separate being na Mungu ni separate na Roho Mtakatifu ni vitu viwili.
Mm.
Ndio maana ukisoma katika maandiko mengine yanasema hivi kwamba yanazungumza kwamba Mwenyezi Mungu Wakristo wanamwamini Mwenyezi Mungu, wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu wako watatu.
Tatu.
Mm. Kuna Mwenyezi Mungu Baba, Mwenyezi Mungu Mwana na Mwenyezi Mungu Roho Mtakatifu.
Kuna Mwenyezi Mungu Baba, Mwenyezi Mungu Mwana na Mwenyezi Mungu Roho Mtakatifu.
Okay.
Lakini mtazamo wa tatu ndio mtazamo sahihi, ambao huo mtazamo ndio huu ambao sasa leo sisi tunataka kuudadavua.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia Pastor Mo kwamba kumbe mtazamo wa dini nzuri ya Kiislamu ya kusema Mungu ni mmoja imetoka kwa Wakristo,
Umetoka kwa Wakristo.
kwamba Mungu ni mmoja wametoka kwa Wakristo, lakini kwa interpretation ya miungu watatu wakasema Mungu ni watatu sasa. Kwa hiyo wakajimega kwenye mtazamo wa Wakristo, kwa sababu Wakristo wanaonekana wanajichanganya kwamba Mungu ni mmoja,
Wakajinena.
Wanakubali Mungu ni mmoja,
wanakubali Mungu
Ehe.
alafu wakati huo wanajichenga, wanasema Mungu wako
mmoja, alafu wakati huo wanasema wako watatu.
Yes.
watatu.
Sasa hiki ndicho ambacho ndugu mtazamaji tunataka tukijadili vizuri, lakini usisahau kufuatilia somo ambalo nimefundisha kwa undani zaidi, Mungu wetu, kwa nini tunasema ni mmoja lakini anaifanya kazi katika nafsi tatu lakini akiwa mmoja. Ni somo refu kidogo, lakini hapa tutajaribu kutoa ufafanuzi. Kwa hiyo tuambie sasa mtazamo ulio sahihi, Pastor Mo.
Mtazamo huo ulio sahihi tunautoa katika Isaya 9:6.
Isaya
Ndio.
Tunaanzia hapo.
9:6. Isaya 9:6.
Isaya 9:6.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Sasa neno hilo tunalozungumza linamzungumzia mtu mmoja ambaye ni mtoto amezaliwa.
Ndio. Ndio.
Zile sifa ambazo tunazitaja sisi za utatu tunaziona ziko ndani yake, kwamba maana mtoto mtoto amezaliwa, mtoto mwanamume, uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa Mshauri wa
Ndio.
Mshauri wa Ajabu,
Ajabu, Roho
Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, umeona, Baba wa milele.
Ndio. Baba milele.
Yeah.
Umenisikia? Kwa hiyo kumbe huyu Yesu tunayemzungumza ndiye Baba.
Yeah.
Ni pictorial representation of
Yes. Yeah.
Image.
Ni image ya Mungu ambaye ana nafsi
Yes. Tatu.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwana na Roho Mtakatifu.
Na ndio maana Baba, Yesu anasema yeye na Baba ni umoja.
Moja.
Maana yake Yesu anasema yuko ndani ya Baba, afu Baba ndani yake.
Yeah.
Okay?
Kwa hiyo kumbe sasa miaka 700 kabla Yesu hajazaliwa tayari
Ndio.
Yeah.
maandiko yameshatueleza kwamba huyu anayekuja ndiye Mungu mwenyewe.
Hapo Yesu hajakuja.
Ndio.
Yesu hapo hajaja. Kwamba huyu anayekuja ndio Yesu mwenyewe, sio vitu viwili wala vitatu, ndio Mungu mwenyewe.
Ndio Mungu mwenyewe.
Yes.
Ndio.
Asante sana. Kwa hiyo mtazamo halisi ambao tunataka kwenda kuuzungumza, msingi wake lazima tuanzie kwenye Isaya 9:6. Kuona hivi vitu sasa ni kitu kimoja. Ukisoma katika maeneo mengine, kwa mfano ukisoma maeneo ambayo pengine watu wanaangalia sana, ukiangalia katika Mithali sura ya 8.
Ndio.
Mithali sura 8.
Mithali sura ya 8 sura ya nani mstari wa 22.
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale. Niendelee. Nalitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijawako dunia. Wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa, wakati zisipokuwako chemchem zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa. Alipokuwa hajaiumba dunia wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia, alipozithibitisha mbingu nalikuwako, alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemchem za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoiagiza misingi ya nchi, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi.
Nakushukuru sana, ishia tu hapo hapo. Sasa ukiangalia maandiko haya, Suleiman anazungumza kwa maneno ya hekima.
Yeah.
Anaonyesha kwamba anamzungumza Yesu ambaye tayari alishakuja. Suleiman anaongea kama unabii, anamuongelea Yesu aliyekuja, akimzungumzia yeye asili yake, kwamba yeye alikuwa, ni kama anawaambia watoto wadogo wafahamu asili yake.
Alikuwa okay.
Kwa hiyo mtu akichukua andiko kama hilo anaweza kuchanganyikiwa pia.
Yeah.
Kwa nini? Anaona nilikuwa pamoja naye kama stadi wa kazi. Lakini ukiangalia huyu mtu hana mwanzo, ni kwamba yeye alikuwepo kabla ya hivyo vitu vingine.
Yes.
Kwamba yes.
Alishazaliwa.
Sasa kule kuzaliwa kwake ni idea ya kuja kwa Kristo katika ulimwengu.
Okay. Nataka nijaribu engineer upate kufafanulia hapo kwenye fundisho ulituonyesha kwamba hawa walikuwa katika umoja tangu uumbaji. Na hapa ninaona vitu vilivyotamkwa hapa vinahusiana na uumbaji. Bahari sio vitu gani, lakini hapa mwishoni nimependa inasema ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi.
Kama stadi wa kazi. Kwa sababu maana yake ni kwamba Yesu ndiye muumba. Yesu yeye ndiye muumba. Anapozungumzia nilikuwa naye, anazungumzia pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika.
Pasipo yeye kuna kilichofanyika. Ile Yohana 1.
Yes. Kule ile Sulemani anapozungumza kwamba nilikuwa pamoja naye, hii ina tafsiri kwamba ndio kule kujifanya sasa. Ile tafsiri ya kwamba Yesu anajiondoa katika ule umungu na kujiona kwamba ni mwanadamu kwa mpango wake wa ukombozi.
Yeah.
Ukombozi redemption.
Umeona? Kwa hiyo huwezi kumuuliza Yesu kwamba wewe ni Mungu wakati alipokuwa katika mpango wa ukombozi, na wala hawezi kujitangaza kwamba
Yeah.
Hawezi kujitangaza ni Mungu.
mimi ni Mungu wakati alikuja kuonesha kwamba yeye ni mwanadamu. Kwa hiyo
Na ndio maana kwenye somo nadhani tunaendelea kufundishana, lazima ukubali kwamba nimefundisha kwamba Mungu, asili ya Mungu ni amekuwepo akiexist in three persons.
yeah. Yeah.
Yaani hata katika uumbaji Roho Mtakatifu alihusika kwenye uumbaji, Mwana alikuwepo kama neno na Baba alikuwepo, ambao wote hawa wanatengeneza title inaitwa God.
Yeah. Yeah. Yeah.
Godhead.
Sasa katika uumbaji hatuoni wakiwepo duniani, walikuwa katika state yao na wanafanya kazi yao ya uumbaji. Kwa hiyo Mungu ni muumbaji. Kwa hiyo Mungu ili awe Mungu wetu sisi, anajionyesha yeye mwenyewe kwenye maandiko akiwa katika Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kutengeneza Mungu.
Na Roho
Mungu.
mmoja.
Kama mambo nimeshatangulia kusema kwamba mtu ana roho, nafsi na mwili, na kila sehemu ina kazi yake. Ukitoa moja, mtu akamiliki. Ndivyo na Mungu wetu alivyo, kwa sababu na
Na vinajadilianaga.
Na yeah.
Navisikia
ndio maana Mwanzo 1:1 anasema, I mean 1:26 anasema Mungu alituumba kwa mfano,
wake.
Wake.
kwa sababu ukiambiwa mfano ni qualities, character, lakini pia na structural, internal structure, yani ile Uundwaji wa mwanadamu wa kuwa na roho, nafsi na mwili, ndivyo na Mungu alivyo.
Mm. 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 Mm.
Baba, Mwana, Roho, lakini ni mtu mmoja, yaani ni Mungu mmoja, kama ambavyo sisi roho, nafsi na mwili ni mmoja.
Mm. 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 Mm.
Sasa Mungu akaamua kuja kuukomboa ulimwengu.
Mm.
Sasa Mungu ili aukomboe ulimwengu, kwenye somo ambalo nimefundisha, ukisikiliza, kama hujasikiliza urudi kusikiliza.
Yeah.
Mungu akaamua sasa kufanya mpango wa kumkomboa mwanadamu. Na kwenye masomo yaliyopita nilisema hivi, hakuna kiumbe kilichoonekana duniani au mbinguni ambacho kingeweza kumkomboa mwanadamu isipokuwa Mungu mwenyewe ndio alitakiwa afe ili kosa alilofanya Adamu lisamehewe, yani watoto wake wapendwa wasipotee milele na milele,
Mm. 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 Mm.
Mm.
kutengwa naye mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo Mungu akalazimika kwa huruma yake juu ya wanadamu aje afe yeye mwenyewe.
Mm.
Sasa Mungu ni roho,
Mm. Hafi.
hafi, kama ambavyo mwanadamu aliye roho hata kufa. Ndio maana mtu akifa tunasema hatusemi amekufa. Mimi nasisemagi kufa, maana amefariki, lugha ya Kiswahili.
Mm. Mm.
Maana yake roho yake imetengana na mwili wake, nafsi na mwili vinabaki udongoni, kwa sababu nafsi haiwi hai pasipokuwepo na roho.
Yes. Mm. Mm.
Kwa hiyo Mungu kwa sababu ni roho, hakupenda roho ambayo alitoa sehemu yake kuwapa wanadamu wawe na utashi kama yeye, wawe na utawala, ipotee. Kwa upendo wake yeye mwenyewe akasema, I will go and pay the price. Yani Mungu kwa upendo wa ajabu ambao wanadamu hawezi akafanya, alitunga sheria yeye mwenyewe kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, na kwa sababu Adamu alikosea, adhabu yake ilikuwa ni kifo.
Mm. Mauti.
Mungu akasema nitaenda nife kwa niaba ya mtoto wangu ili niweze kumreconcile, nimrudishe kwangu ili niishi naye milele na milele.
Mm. Okay.
Mhm.
Kasheshe, Mungu hafi.
Mm.
Ndipo akaamua katika persons zake
Mm.
Mm.
tatu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, akatengeneza plan.
Mm.
Baba akamtuma Mwana, Mwana akaja duniani akavaa mwili, ndio ile Isaya 9:6.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Alipovaa mwili akauawa ili alipe deni.
Mm. Mm.
Halafu Roho Mtakatifu akabaki ulimwenguni kama uthibitisho ya kwamba nimewakomboa na kila anayemkubali huyu Kristo anahesabiwa haki.
Mm.
Lakini sasa huu mstari ambao tulianza kufungua ndio umeonyesha kwamba mwanzo kwenye masomo yaliyopita nilisema ilikuwa ni kama mchezo.
Mm.
Mstari uliosoma hapo Pastor Mo mwisho unasema akajifanya kana kwamba hana,
Hana utukufu. Utukufu.
Mm.
lakini utukufu kama wa mwana akawa nao, akaujifanya hana, kwa sababu the moment Mungu alivaa mwili akaja kazaliwa duniani kama Kristo, alipoteza uhalali wa 100% Mungu kama roho.
Mm. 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 Mm.
Mm.
Lakini Mungu huyu alikuwa na perfection ya 100% Mungu na 100% mwanadamu.
Mm. Mm.
Kumbuka mwanadamu wakati anaumbwa na Mungu alikuwa 100% perfect, hakuwa na kasoro yoyote, ila kutokutii kwake kwa sababu ya utashi ndio ukasababisha apoteze nafasi yake ya perfection.
Mm. Yeah.
Yesu anakuja duniani kama mbadala
Mm.
Okay.
wa kuonyesha kwamba yeye ni perfect image of God, kama ambavyo mwanadamu aliumbwa kama perfect image of God.
Mm.
Sasa kuna somo ambalo tutaliangalia baadaye kwamba Mungu aliposema tumfanye mtu kwa sura yetu, alikuwa anamaanisha tumfanye mtu kwa sura ya Kristo.
Mm.
Ndio maana sisi Yesu alipotukomboa tukabeba image ya Yesu, na ndio maana unapokuwa umeokoka unaendelea kukua na kufikia utimilifu wa Kristo, sio wa Mungu.
Mhm. Mm. Kristo.
Kwa hiyo yule Mungu aliyetajwa pale
Mm.
Mm.
alikuwa ni Kristo katika utukufu wake,
Mm.
Mm.
ambaye anavaa nini? Mwili. Sasa kwa mfano ukisoma Mathayo 3:16-17, angalia sasa ili uweze kujua kwamba hizi nafsi tatu zilifanya kazi collaboratively katika ushirikiano na umoja, sio umoja wa kila mtu ana mambo yake, ni umoja katika kutenda jambo lile lile.
Mm. Mm. Mm.
Mathayo 3:16 hadi 17.
Mathayo 3:16 mpaka 17. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Ndio. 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 Ndio.
Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Mhm.
Hapa ndipo wanadamu wanachanganyikiwa. Ndio maana umeambiwa siri hii ya utauwa ni kubwa,
Mm.
Mm.
kwamba Mungu alidhihirika katika mwili.
Katika mwili.
Sasa angalia hapa, hapa ndo wanachanganyikiwa. Sasa Yesu mbona sasa kama yeye ni Mungu, mbona hapa anabatizwa, Roho anashuka, baba yake anaongea nani? Sasa hivyo ndivyo Mungu alivyotengeneza
Mm.
Mm.
ili aweze kukukomboa wewe. Mungu akija yeye mwenyewe hapa kama Mungu, vitu vinayeyuka.
Mm.
Mm.
Yaani Yesu kama Mungu akija katika utukufu wake hapa duniani, vitu vinayeyuka, vinapotea, kwa sababu Mungu hawezi kuangalia uovu.
Mm. Mm.
Ndio maana akajishusha, Zaburi 8:4,
Kwenye level. Mm.
Mm.
akawa chini ya malaika ili apate kutekeleza mission ya
Mm. Mm.
Na
kuuawa.
Mm.
La sivyo asingeuawa.
asingeuawa.